Kama unafikiri sakata la Haji Manara, ofisa habari wa klabu ya Simba, pamoja na uongozi kupitia CEO Barbara Gonzalez limefikia tamati, basi subiri pale ambako mchezo wa kesho utakapomalizika, kwa maana ya siku ya Jumatatu, basi huenda yakatokea ama kusikika mengine usiyoyafahamu. Karibu katika mkasa huu, niko tayari pia nimeshika makala hii mkononi na nitatambua pia mkono wa mwandishi. Nasikia unapanga kufanya press conference yako ya kutapika nyongo yako dhidi ya Simba, hasa watendaji wake, kati ya Jumatatu au Jumanne ijayo. Nami pia nakuonya mapema sana just hili, kwani ukijielekeza hii adhma yako utakuwa umekaribisha mashambulizi hatari ya Kiyahudi dhidi yako. Wakati ukijiandaa kutema nyongo na kuichafua Simba Sports Club, hasa watendaji wake. Nami nakwambia tu kwamba tunamalizia kuzipangilia meseji zako zote za kuihujumu Simba kwa Yanga na kupitia marafiki zako watatu wa Young Africans na mmoja akiwa ni mtoto wa mstaafu mmoja Tanzania. Mara baada ya hapo tutaweka ushahidi wa kijiografia uliokuwa siku ya Jumanne na Jumatano eneo la Kigamboni na madui wa Simba Sports Club. Na kuombea mtafute mtaalamu yoyote kisha alikague gari lako, kisha utagundua kuna nini kilifungwa bila wewe kushtuliwa, ili ujue kuwa pamoja na kujifanya kwako mtoto wa mjini ila bado mgendembwe tu kwa ulikokuzidi akili. Mwambie pia na mkeo kuna zile chattings zake na waandamizi matajiri wa Young Africans, ili awe ama wewe utumike kama Delila wa mumeo Haji Manara. Tunazijua na zipo tayari tayari. Pia jana umejifanya kusambaza voice note kisanii sana, ukijifanya unalia ili kutatua huruma ama kuweza kutafuta huruma kwa watu, kisha mara baada ya hapo ukawa unacheka na watu wawili mliokuwa nao hapo Mikocheni, na baadaye mkaenda kugambeka eneo jirani. Na ulilosahau ni kwamba hata huko Young Africans ambako unatumika kuna watu wa Simba ambako ni wanayanga, kama ilivyokuwa huko nyuma ambako Kaburu alikuwa Simba ila alikuwa ni mwanayanga, na Kifukwe alikuwa Young Africans lakini kiuhalisia ni mwana Simba. Haji Manara ameshajiuliza ni kwa nini ile juzi alipoenda kisiri Kigamboni Avic Town walipo Young Africans, muda huo huo tu CEO wa Simba Barbara Gonzalez akamtumia meseji fupi ya kukuambia uache ujinga, unafiki na usaliti. Nina mengi juu yako Haji, ila nakuonya acha kudanganyika na kutumika na hao wanaokupa kiburi na kukuambia usije kuthubutu kufanya hiyo press conference yako wiki ijayo, kwani Simba haitokujibu, na nawaomba Simba wasikujibu, ila watuachie sisi tunaokujua vyema ndani na nje tuweze kukuanika, na najua hata hawa wanaokuamini na kukuonea huruma leo hii watachukia. Umeshatusaliti vya kutosha, inatosha. Bahati nzuri Gentans sign na kujua vyema, na kuanzia ukiwa mwenezi CCM na wanafamilia wako, hasa dada zako pale kwenu Buguruni na Ilala, na pia ulipokuwa msemaji wetu Simba. Kabla sijasahau, nisiwe mchoyo wa shukrani na pongezi kwa input yako kubwa ulioweka ndani ya klabu yetu ya Simba, na niseme tu kwako asante kwa utendaji wako klabuni Simba na muda wote uliokuwepo hapo. Sasa naanza kukusiliba, yaani kukusema Uswahili. Haji Manara, binafsi niliona Simba imeanza kuwa kistaarabu, basi hata na wewe ungekuwa na huo ustaarabu, ila bahati mbaya ukaendeleza uswahili wako wa Kariakoo, Ilala, Bungoni na Buguruni. Kudeka kitoto sana. Haji Manara mara nyingi pale alipokuwa akiguswa tu na wapinzani wake amekuwa akipenda zaidi kudeka ili aonekane ni muhimu zaidi na wengineo klabuni Simba. Haji Manara, hujaanza leo kupenda kutumia ulemavu wako wa ngozi ulionao kama sehemu ya kutafuta huruma na mashabiki wa Simba pale tu ukishambuliwa na maadui zako kimichezo utetewa zaidi. Haji Manara, ulivyoanza kazi ya usemaji Simba ulikuwa na nidhamu nzuri tu, ila baadaye ukaanza kubadilika taratibu na kuwa na dharau ambayo ndiyo imekugharimu. Haji Manara, kataa uwezavyo, ila ukweli utabaki kuwa kwamba umaarufu ulionao kwa kupatia Simba ndio umekupa kiburi ulichonacho ambacho kimekugharimu zaidi.
Haji Manara, hujaanza kulalamikiwa leo na waandishi wa habari ambao pia ni fani yako kwa tabia yako ya kupenda kuwatukana, kuwashitaki na kuwadhihaki na hata kuwadhalilisha, kitendo ambacho ni very unprofessional and unethical kwa nafasi muhimu uliyokuwa nayo ndani ya Simba Sports Club. Haji Manara, wewe huyu mara nyingi ukiwa katika interview zako ulikuwa ukimsifia mno Senzo Masingiza, former CEO wa Simba, Barbara Gonzalez wa Simba current CEO na Zakaria Hanspop, ila leo umegeuka na kuwashutumu na kuwachafua kwa wanasimba ili kuwaharibia kama wewe ulivyojiharibia. Haji Manara, nadhani kwa kuwa CCM ilikupeleka nje kusomea propaganda, yaani uongo, huenda masomo ya huko yalikuingia vizuri na sasa unakifanyia kazi. Umesema kuwa hapo Simba hulipwi mshahara na kwamba sijui huna mkataba. Haji, una uhakika na haya? Haji, sio wewe ambaye kila mwezi ukitoa posho zako huwa unapewa shilingi milioni 2 na Simba, huku posho zako za mwezi zikikaribia shilingi milioni 1. Hiyo shilingi 700,000 unayoisemea umetoa wapi, wakati hiyo huwa ni pesa yako ya vocha na simu na intaneti yako kwa mwezi mzima? Haji Manara, Uislamu ulionao unaruhusu kuwa mwongo hivi? Haji, hivi kuna asiye kujua wewe kuwa na tabia ya kuchochea chuki na wachezaji wa kigeni na wazawa? Haji, sio wewe uliyetukanwa na aliyekuwa kocha wa Simba Patrick Aussems kwa kuita mpumbavu na usiingilie kazi isipokuwa hawapangi wachezaji wako unaokuwa nao sana ba kulewa? Haji, ni nani alikuambia kuwa ukigombana na wakuu, yaani viongozi, basi suluhu ni kukimbilia mitandaoni na kulalamika kwa kutafuta huruma ya mashabiki? Haji, hivi Young Africans walipomsimamisha aliyekuwa katibu mkuu wao mwanasheria kama sijakosea Patrick Simon, ulimsikia akipaparika mitandaoni kama wewe vile kulia na lialia na kudeka? Simba Sports Club kuna muda ilimsimamisha meneja wake Patrick Rimamu, mtani wangu wa Kihaya. Je, yeye naye alipaparika hovyo mitandaoni kama wewe? Haji, acha kudanganya watu kuwa wewe ndio umehamasisha mashabiki wa Simba kujaa viwanjani. Klabu ya Simba imekuwa na rekodi ya kujaza na kutokea kwa mashabiki wake tangia miaka ya 80 mpaka hii leo. Na soko safi la Simba ndiyo linalovutia na kuhamasisha mashabiki. Soka safi, narudia tena, ni soka safi la Simba ndilo linalovutia na kuhamasisha mashabiki kujaa, na sio sauti yako na maneno yako ya kihuni, wakati mwingine ya kishamba. Haji Manara, nani asiyejua kuwa wewe ni kumridhisha mkeo shabiki wa Young Africans, japo unadai umembadili kuwa Simba? Baba yako mzazi, kipenzi chako kabisa, Gharib Said Mohamed GSM na Engineer Hersi Said, marafiki zako na mabosi zako wakubwa, na kiongozi mmoja mstaafu Tanzania ambaye uko naye karibu, wote hawa huwa wanakutumia kuihujumu Simba kila ikicheza na Yanga. Labda leo ni kupasulia ukweli wako Haji. Unadhani wana Simba hatujui kuwa mechi yetu na Yanga hii ya juzi wewe ndio uliuza ramani ya vita Young Africans ukalipwa na GSM kwa kuwatahadharisha Yanga wasipite mageti yale makubwa mawili ambayo Simba tulikuwa tayari tumeshafanya unyagio, tumeroga mno, wakapita kwingineko. Nilikutana na kocha msaidizi wa Simba mtani wangu wa Kiha Selemani Matola Veron Mzambia na kumwambia kuwa nina hasira zaidi na wewe, ningebahatika kukutana nawe ningekuzaba kibao, japo najua unatembea na unamiliki bastola yako. Ulivyo mpuuzi ukasahau kuwa tayari Simba imeshashtukia, ambako katika mwendelezo wako ule ule usaliti wa kuhujumu Simba kuelekea mechi ya fainali juzi usiku ulionekana Avic Town Kigamboni ilipo kambi ya Yanga ukiwa na tajiri yako Gharib. Haji, sijui ni kwa nini unatumia nguvu kubwa kujitetea juu ya shutuma zako wakati wenye akili kukuzidi tunakujua, tumeshakudharau. Leo umekuja tena na voice note yako nyingine ukiwa unalia huku vile ukilaani club na baadhi ya watendaji wake kuwa na chuki na wewe. Naona umetoka kuendeleza ule ule upuuzi wako katika ukurasa wako wa Instagram ambako umesema kuwa umechoka kusakamwa na kwamba Jumatatu ijayo utasema kila kitu, utatema nyongo na kwamba Tanzania itasimama. Haji, nami nakuambia hapa kwa kuwa ukimaliza tu kuichafua klabu yangu yetu ya Simba na viongozi wake, nami na kwenda kuweka hadharani hapa mabaya yako yote unayafanya sasa.
Na kuonya, tumia siku hizi tatu kabla ya kufika Jumatatu kujitafakari na kuambia usije ukadhubutu kuituchafua Simba, kwani mimi Genta Mans ndiyo nitakuchafua kuliko zaidi na hutoamini, kwani na kujua ndani nje nina siri zako kibao ambazo mbili nikiziweka hadharani lazima Central Police kuhusu na ofisa ama ofisi ya DCI kuhusu. Najua ulivyopanga kuyaongea hiyo Jumatatu ijayo ni ifuatavyo: uhusiano wa CEO na mwekezaji, swala la mchezaji Jonas Mkude, kuondoka kwa aliyekuwa CEO wa Simba Senzo Masingiza, sakata la Bernard Morrison, Hassan ni Hans Poppe na usajili wa wachezaji, siri ya ushindi wa Simba ndani na nje ya uwanja, uwekezaji wa Mohamed Dewji ndani ya klabu ya Simba. Hitimisho. Haji Manara, Simba tulikupenda sana na hata kutetea na mafanikio yako ya maarufu vijisenti vimekufanya uvimbe kichwa, ujione huko juu ya Simba, ukisahau kuwa Simba ndiyo imekujenga na kukukuza hadi hapo. Wanafiki marafiki zako Young Africans wanakupenda kuitumia na kutumia kuihujumu Simba. Ushauri wangu mkubwa kwako ni kwamba nyamaza, achana na Simba, angalia maisha yako mengine mara baada ya Simba. Tena ikikupendeza zaidi, baada ya haujachelewa kiungwana kabisa, unaweza ukatuomba radhi, msamaha. Wana Simba, kiri makosa yako, nasi kwa roho safi na mkunjufu tutakusamehe na hata kukuombea jukumu lingine ndani ya Simba, ila sio kuwa msemaji wetu tena. Hii imeandikwa na Bill Duke ambaye kwa kiasi kikubwa pia ameeleza wazi Genta Mans na sio vyovyote. Hili tumelitoa Jamii Forum na kwake Genta Mans na sio vinginevyo. Mimi naitwa Kevin Novat, nimesoma tu sauti lakini mwandishi ni Genta Masi.